Karibu sana kwa show bana. Hii ni Who Runs the World, but ni venye mwenzangu hajafika, hebu acha nimcall kiasi.
Ni aje DQ?
We Stubborn. Ni nini bana? Vixen amefika kwa show bana.
Vixen amekam? Dakika moja na kam. Sikuwa najua, dakika moja na kam.
Ai man, unaniwestia show bana. Kuja. Vixen ako set. Haya poa. Sahi. Okay.
Bado hajakam.
Iza. Anakaa.
Mmeniita hapa ya nini? Mmeniita hivi early ya nini actually?
Iza anakaa anafika ni dakika kama 2.
Hey, mi hata walai sipendangi kuwastiwa time.
Wa bro, wacha nikwambie, trust me.
Ah, hapana.
Unajua nilikuwa nimesahau, ilikuwa imenitoka kwa kichwa sasa. Unakaa poa sana. Ilikuwa imenitoka kwa kichwa like kabisa.
Stubborn, vitu unavuta ongeza matawi ya ndugu yangu langu.
Mimi unajua nilikuwa nafikiria ni kesho, kesho, kesho.
Hapana, hapana. Vixen ako kwa set, wewe bado uko home.
Lakini sio hivyo, nimejaribu.
Nimeitwa hapa 9. 9.
Karibu.
What up, what up, welcome to Who Runs the World episode 3, and leo tuko na Vixen kwa set na tunataka kujua hawa watu hizi vitu zenye wao hufanya huku. Wao ni nini exactly wao hutaka? Juu mimi Vixens wananisinya.
Wewe ujisinywa na Vixens. Mimi wamenifika hapa.
Ma Vixen.
Wamenifika hapa my friend.
Hakuna kitu inanikatia kwa life kama Vixens.
Vixen ndo huyo.
Si tuko na Vixen hapa.
Mm.
Ni nini inawasumbua?
Mmeleta kwa hii show mnitusi ama nini?
Hapana. Hapana.
Nataka tu kujua shida ya ma Vixens ni gani.
Shida ya ma Vixen ni nini?
Ah, si mwambia Vixens wana shida. Shida ya Vixens kwenda kupiga show yako na kurudi na kulipwa na that's it. Hakuna shida. Vixens wana shida. Kwanza wana make video ikae unique.
Unajua anafanya hii kitu inakaa ni kama
Kama ungekuwa na wadem.
Unaona vile si big deal kwao.
anaifanya inakaa ni kama job ingine, unaamka asubuhi unaenda tu kazi unarudi.
Unarudi. Hii ni job.
Si ndio? Eh?
Mnaenda sasa, hebu nikuulize, nyi huenda wapi tu shule ya ku ati hii ni Vixens High School
High school. Hata si institute.
ama hata si institute, because Vixens wengi nimeona ni vifaranga ndogo ndogo.
High school. Ni faranga hii nini tu.
Wademu wadogo wadogo.
Na wanasumbua hii Nairobi.
Ah, wanasumbua nini? Hatuendangi, by the way, hatuendangi shule. Ni kama pia sikuna kwanga na shule ya modeling. Sasa Vixens wanatokeanga tu hapo from the modeling industry.
Hizo ni
Wanajiona vile vile wana modeling tu hivyo. Wanajiona tu hivyo wenye.
Stubborn. Unajua modeling kwa hii country ni scam.
Eh?
modeling is a scam.
Hiyo ni scam.
Is a scam.
No, no maana mtazidi kuwa nyuma. Hii country yenu mtazidi kuwa nyuma.
Sasa sikia
Ati juu
Actually,
amejitoa.
sasa kufanya vitu nyu fanya kwa kufanya vitu nyu fanya kwa nini kwa video hiyo ni kuwa mbele sasa.
majuu, that's a career. Eh? Hiyo ni career. Kwanza ndo tuna make hiyo show ikuwe lit, ikuwe dope, yeah?
Ibambe.
You know, at
Ibambe. Bila sisi obvious, utashuteje show na wanaume tu tupu? Ita make sense.
sikia.
Hata kuna mtu anataka kuisikiza.
Sasa ma vixen na wanyamazangi. Si unasikia? Wacha sasa nikwambie, nikuulize swali. Dick, kuna kitu unafaa kuelewa. Kuna job, kuna career na kuna talent.
Na kuna talent.
Sasa wewe ni vixen. Yako unaita nini?
Yako hiyo unaiweka wapi?
Ina stand tu kwa zote. Kuna job, vile umesema kuna job. First of all, it's a job actually. You go vixen and get paid. Yeah? Ya pili ni venye umeisema talent.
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 Hiyo ni, yeah, it's like a talent.
Vixen ni talent.
Yeah.
Hapana.
Acha nikwambie, unaweza chukua tu a local lady tu there.
Venye msee anaweza sema wewe ni footballer.
Yes.
Ende to work kwa video.
Oh, anaweza. Ni nini?
Unajua vile that's hard.
How?
To work kwa video one hour.
Kutalk ni hard.
To work kwa video tu unatoa kwa video, it's very hard for 1 hour.
Kutwak ni hard.
Hata kuna mdema anaweza fanya hivyo. Hiyo ni talent. That's a talent.
Talent gani bwana?
Hiyo ni talent ya
Talent gani?
Kutwerk
Let me ask you, apart from hizi music zenyu zenye mnaenda kufanya fanya hizo vitu zenyu.
from eh?
Ukiitiwa kwaya ya SDA, uende wewe ni Vixen.
SDA choir.
Unaweza enda?
Sina depend. So, okay, unaweza enda.
Sini it's all about money.
Si ni money mnataka?
It's all about money.
Unaenda obvious.
SDA.
Lakini
Na uvae hizo manguo.
Na uvae hizo nguo utafanya?
na uvae hizo nguo ina depend.
Na jana
Hiyo ni kazi, kazi ni kazi. Hakuna mtu, hakuna venye unaweza kazi. Ndio maana mtu alisema kazi ni kazi, sidharau kazi yako.
mimi ngoma yangu SDA.
Eh? So ina depend kwa nini unaniita na unajua mimi hufanya kwa hizi videos industry ingine, ne?
Industry.
Apart from yours gospel.
Let me ask you.
Mbona unaniita?
Si unajua hiyo tumesema ni SDA. SDA ni church na church hawalipangi.
Obvious.
Church hawezi kulipa ati ukuje udance kwa video.
Hiyo inakuanga umejitolea. Kama unataka kuenda kuwafanyia video, si unaenda tu.
Ndio maana nimekuuliza utaenda wewe juu ni kazi.
Eh, si you just go. You just go volunteering. You just kuna kazi za kuvolunteer kama church. Obvious church tu ni like ni kitu tu ya kuvuruta.
Ushaiwahi
Lakini sasa vixening ni in another part of nini?
Ushai volunteer?
Talenting venye mnasema industry ingine, hiyo ni job.
Anaruka hii swali ya ushai volunteer.
Eh?
Ushai volunteer kuwa vixen kwa video yote?
Ah, sijai volunteer ya SDA.
Eh. Na kwa hii tu hizi zenyu za kutwerk.
Okay, first of all, unajua ukianza hii job, yeah? Uta volunteer first of all kwa sababu sometimes ni Si hata lazima utumike.
Lazima utumike. Si kuvolunteer in short.
Si lazima utumike. Eh?
Unataka aje?
Oh? So, utaingia. Yaani hiyo ni kutafuta market. Hiyo ndio tunaitanga kutafuta market.
Kuvolunteer.
Yeah, sometimes una
Na
Volunteer na
volunteer
haulipwi.
Kiswahili ni nini?
Kwenda kufanya kujitolea.
kujitolea, kujitolea, yeah.
So,
So una volunteer ndo ujisell. So kila kitu lazima fake it until you make it in this world, yeah?
Bas, sasa fake it until you make it.
Fake it until you make it, ladies.
So vixens wote ni fake.
Ni fake.
No, it's not fake. Nimesema it's just a nini, a phrase.
Okay.
Fake it until you make it in this world.
Fake.
Si ati vixen wote ni fake.
Sawa.
Obvious huwezi chukua tu hata wakina Harmonize, wakina Diamond. Obvious unaenda kutafutanga the best, yeah?
The best. Okay.
Hawezi tafuta mashambani umwambia vixen kwa video yako.
Do you think umefika ligi hapo?
Usiingilie watu wa mashambani. Don't usiingie
Usifike usifike
Na si ni
hapo.
nyumbani.
ukweli, ni ukweli.
Usiende nyumbani hapo.
Usiende nyumbani.
Ukileta mashambani hapo unadhania nani atawatch video yako?
Lupita Nyong'o unajua ni dark skin nayo nilikuwa ana act bila
Ni dark skin, yes.
Na
kipara na alipata award.
Hiyo ni unajua hiyo ni hiyo pia hiyo ni industry ingine apart from vixening. Vixen pia ni industry, kitu understand, eh?
so
Hiyo ni acting. Na kuna kuvixen, na kuna dancing, na kuna hizi za gospel pia, eh?
Najua. Eh.
So hiyo inakuanga another part of the world, umeingia part of the world like ya kunini movies nini.
so unajua, acha nikwambie, ukikaa tu hivi chini Vixen anaweza kukumix.
Hiyo ni show biz.
Juu kuna maswali anahepa.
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 Ya kuna swali na hepa.
Acha nikuulize swali. Ushaiangalia ngoma ya kitambo, ukaona vile mavixen wa kitambo, kama angalia tu ngoma, hata tusiende kitambo, angalia ngoma kama ngoma ya kina Ne-Yo, Chris Brown kitambo.
Hey. Ja Rule.
Ulikuwa unaona venye wanavaa? Na wale unaona hao madem vile walikuwa wanang'ara?
Ashanti. Eh?
Mbona
Angalia EVE. Ashaivaa Missy Elliott.
Hao wote.
Hao wote najua hapo.
Jua ukiingia, okay, ukiingia nasikia kenye mna try kumean, ya?
Najua hapo hamje Google.
Na naelewa, lakini kuna vile unaweza ingia kwa hii vixen, kuna nguo costume unavai unafai kuvaa.
Kuvaa. Eh.
Unafai kuvaa, yeah? So it's part of, yeah, venye umesema it's part of vixening, yeah? So kuna character yenye unafai ku portray in that nini, in that video, yeah?
That video. So nyi huambiwa ukuje na short ndogo na bikini na bra peke yake.
So ina depend ni wimbo type gani, yeah?
Ingine ukuje tu hivyo.
Eh.
What do you mean?
Ina depend ni wimbo wanataka nini. Mwenye wimbo ndo atasema kitu anataka kwa hiyo nini.
Wacha sasa nikupatie.
Na hiyo short ndogo yenye mnasema na bikini na kila kitu. Hata hao wa kitambo walikuwa wanavaa. Kwanza hao ndo walikuwa worse. Eh?
Ai.
Mi
Walikuwa worse. Wakina Beyonce walikuwa wanavaa vitu ndogo ndogo sana.
hakuna.
Yeah?
Lakini ile hata mimi naweza watch hata ngoma ya Beyonce na Mathe.
Ah! Ni mwasi.
Kuna zenye
Kuna zenye hatuwezi, lakini hizi za Kenya, hizi za saa hii.
Si costume
za Kenya. Alafu
Believe you me, hakuna vixen anaweza niambia kitu.
Gengetone.
kuna kitu imetokea DQ. Sijui kama umeona mavixen saizi hata wanakaa wachafu.
Ni wachafu kwa nini?
Ni wachafu, yani unaona ni kama mtu aliokotwa nini akichota maji. Ni kachafu kama ingizwa tu hapo.
Bana, kamefanya.
Si ndo nasema ina depend na character yako unafaa kufanya nini kwa mwenye anaimba, anataka nini kwa hiyo ngoma yake, unaelewa?
Anataka mtu mchafu.
Hapana, kama hiyo ni character ya huo mdem, eh?
Kwa hivyo anataka
Anafai kukuja kwa hiyo video ndo amake hiyo video lit, yeah?
kusema uchafu
So kusema uchafu unamaanisha nini?
Tunasema uchafu ni kufanya vitu obscene.
Eh?
obscene.
Satanic.
Alafu pia satanic na pia uchafu ya mwili.
Ah, okay, yo sasa umeunderstand.
As in, unaangalia kama mtu unaona ni kaa dress iko na uji.
Eh.
Una get? Nika as in ajijingarisha, unaona? Sasa unasema vixen ni career, unajua kama mimi naenda Nini job lazima ni nga?
Hata men do vixen, si lazima lady pia, si ladies pia men do yeah, wana
Lakini umeona men mgani amevaa nini?
Oh, ushaiona men wanaume, ushaiona wanaume wenye wamevaa venye nyi huvaa au mavixen?
vixen. So usinianze kuniambia hapa about ladies.
Wanavanga, sema ukweli.
Na kwanza hao si wanaume, hao ni madem wanaume.
Mashoga.
Wanaume.
Eh, si ndio?
Sawa sawa, mtu yoyote ana vixen na ni boy.
Obvious. Ndio maana nakwambia mdem, wadem ndo wanafai kukua kwa video.
In fact, vixen yoyote mwanaume.
Bila madem kwa hiyo video obvious. Hakuna mtu ukiweka wanaume tupu actually hapo. Hakuna mdem. Hakuna hiyo video yote ita sell first of all. Ita sell.
Si hatutaki video isell, si tunataka message.
Message.
Message gani? Siku hizi wimbo za siku hizi na wana message. Wewe ndio weke hapo hiyo message yako uone kama ita sell. Eh?
So unasikia venye yani kila kitu
Weka message yako hapo ndo.
Yaani ama demu wanaongeanga vibaya.
Yes.
bye ma vixen useme.
Oneka ita sell.
Mavixen mimi nashindwa nao.
Kama hakuna venye hata wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina Anna wanaimbanga, lakini lazima ladies wakuwe hapo, vixens wakuwe hapo, eh? Ndio wimbo zao zisell actually.
Mi vixen hauwezi niambia kitu.
Hata kama kuna message, eh?
Okay, it's fine.
Mi there is no way unaweza niambia kitu.
It's okay. It's okay. It's fine.
Mavixen.
Sawa. Swali ni umevixen miaka yako yote. Sawa? Umekuwa kashosho. Sawa?
Umezeeka.
Umezeeka. Hata tusimpeleke uzeeni. Umepata bwana na toi. Unaona toi?
Na watoto.
Watu wanakuchekia hapo venye umenini.
Kwa YouTube.
Kwa YouTube venye umetingiza nini?
Umetingiza ass.
Yeah, hiyo.
Aha.
Unaambia nini watoto wako?
Utaambia nini watu?
Ati pia unawaambia nataka muende church. Nataka shule usome kwa bidii ukuwe vixen.
Hapana. Hapana, hapana, hata huwezi ambia, hata mi sahi. Hakuna hata parents wangu hawezi niambia kitu nifanye, ya? Haizi ati
Parents wako washaiona ukivixen?
Ashaiona parent wako ashaiona ukivixen? Ukiwa kwa video ya ukifanya fanya hivi.
yes. Yes, yeah.
Alicomment, comment ilikuwa gani?
Alisema nini?
Yeah.
Alisema nini?
Comment ilikuwa okay, if this is what you want to do actually.
Yeah.
Hakuna venye ndakuzuia. Your past, you are old
Mama yangu.
My friend,
enough
Hey.
I have
to think for yourself. Ndio maana unaona hapa Afrika, watoto wa Afrika waendelea juu. Mzungu actually, acha nikwambie, mzungu ataambia mtoto wako, if this is what you want to do, eh? Follow what your heart says, yeah?
So mama alikuambia
Fuata.
Mom, follow vixen.
follow what your heart wants.
Hakuniambia follow vixen, aliambia kama hii ndo path unataka, I'm old enough, yeah? Si ati nimeanzia nikikuwa hapo chini, nikiwa mtoto.
Bana mi ma vixen bana.
Naelewa? Ina depending pia with age. Hakuna venye mama wako atatoka tu huko. Nikawe ni mtoto anaanza kukorofisha ati like ati oh huyu
As long as you're making money. We.
So mimi nikitaka kukua mwizi, bora inaniletea pesa.
usifanye hivi usifanye. Unaona?
Bora umefikisha age.
Hiyo ni uhali.
Bora nimefikisha age.
Unafanya kitu, unafanya kitu at least hata mtu akiona ataona this is ina make at least sense.
My friend, vixens huwezi ongea nao wamalize. So guys,
Mimi before tumalize, mimi niko na swali ya mwisho.
eh,
We ni vixen. Sawa? Wewe unafikiria unataka, of course utataka kuolewa at some point.
Yeah.
Si ndio?
Yeah, hata vixen do get
unataka what type of a guy?
Unataka what type of a guy?
married actually.
Utataka what type of a guy? Hao wenye
You trust me, maboy wengi wanasemanga mimi siwezi marry vixen.
Unajua,
vixen.
Siwezi.
Sangapi, oh, you see makucha
unajua nini?
My nails.
zangu, oh, I need some makeup, oh, sijui siwezi fua.
Hizo ni zenye kitu iko kwa akili yako actually.
Sasa wewe
It's all in your mindset,
Wewe
unataka mtu anakaaje?
yeah?
unataka mtu anakaaje?
Mi mtu anakaaje? Si ni mtu tu simple.
Sasa tuseme unataka
Na usianze na God fearing.
Simple guy.
Simple. What do you mean by simple?
Yeah, ako tu. Okay.
tukuletee vixen utamuoa?
Charlie Vixen.
Ina depend, jua love ni kitu strange.
Charlie Vixen.
Unaona wanasemanga love is blind, yeah?
Hapana.
Unaweza kuna hao machali wanakuanga kuna hao
Hapana. Si unasikia ma vixen?
Anawatoka, anawatoka.
machali.
Anawatoka.
Mimi siwatoi, siwatoki. Ati mniletee vixen, Charlie Vixen. Si okay, kama tumependana love imeflow, si ni hivyo tu, kwani kuna kitu ingine?
Haujatuambia unataka Charlie anakaaje, as in hizo sasa qualities zenye mnaanzanga na God fearing, unaona hizo?
Eh.
God fearing, loyal,
Yeah, sasa tuambie hizo qualities.
Okay.
understanding.
Unajua love yukuja kwanza before uangalie qualities za mtu, ya?
Hakuna.
Okay, obvious, hakuna mdem atasema anataka chali ako ni douche, nini dish.
Douche. Na wewe ulikuwa unafanya nini kwa video?
But usijudge mtu ati because ako kwa video. Ujue the other part of her.
Unaona? Hataki for them.
Kuna the other side of a person, yeah? Kuna ule Kuna ule ako kwa video, yo ndo character yake kila kitu.
Hii ingine ni hustle.
Lakini kuna ule ako kwa video lakini akikuja in another position, yani in another life. What I'm saying actually.
In another life ako tofauti.
Another life.
Tunaweza ongea mpaka kesho hapa.
Ako tofauti.
Mavixen wa wanyamazangi, mavixen wasemangi ati oh nimeshindwa, oh nini.
Ni ngumu.
Ah ah. Hao watajidefend mpaka mwisho. But unaweza ambia nini mavixen wenzako?
Advice.
Advice sasa mavixen wenzako.
Ma vixen. Ma vixen wanacheki.
Wanacheki.
Okay.
Wa advice.
Naambia nyi madem, sikufe roho, hakuna kitu mbaya hapo. Vixening by then ni career na ni talent.
Bro.
Hakuna kitu mbaya.
Usiende.
So you just
Maliza show.
Usimalize, usiende.
Maliza.
do your thing. To a show, do your thing and make your money.
Get
Eh? Make your money and so
mavixen, mavixen mimi nawaambia ukweli. Kufanya vitu mnafanya kwa video I add up.
Tafuta hustle, tafuta hustle.
Sawa. Tafuta hustle. Tafuta hustle.
ai, nani alikwambia hatuna hustle tukifanya hizo?
Hiyo si hustle.
Hiyo si hustle.
Sinakwambia hiyo niliwaambia hiyo inaweza kuwa part of, yeah, hustle yako.
Hustle. Hapana.
Lakini you have your own hustle, yeah?
Mimi naweza tu ambia ma vixen, tafuteni hustle na you vixen Kenya, kila mtu anataka kuwa vixen.
Mimi kwanza, mimi kitu
So ukisema kila dem akuwe vixen unataka kumaanisha nini? So ukisema yani kila dem atafute hustle, achane na history ya vixen, yeah? Unataka kumaanisha nini? So show hakutakuwa na madem, video za watu hakutakuwa na madem wenye wana vixen?
Mbona news Mbona news hatujawahi letewa na ni
Simvae vizuri.
Tuvae vizuri.
warembo? Mademu wenye wanakuja kwa television kutusomea news wote ni warembo na wavaangi vibaya.
Hiyo ni profession yao, eh?
Ladies and gentlemen,
So usilinganisha uvixen na hiyo.
wachaneni na mavixen hapa. Tuko na vixen anaitwa Debris.
Hey.
We.
Ameonekana kwa shoots mob za ngoma, amefanya ngoma mingi sana akiwa vixen. Anasema hiyo ndo hustle yake. Sisi hatuna budi kuachana na hustle yake, pia mimi niende hustle yangu juu mimi hustle yenye anafanya mimi hainibambi, nimechoka nayo kabisa, hainifurahishi hata kidogo.
Inabidi. Mimi nimechoka.
Otherwise, Twitter handles zako wakupate.
Okay, mnaweza nipata in my Facebook account, Debris Mielele, and my Instagram account.
Sikia venye mavixen wana jina mbaya.
Actually ni Debris actually Mielele. Everything is Debris Mielele. So unaweza nipata hapo. So
That's it, watazamaji. MC Stubborn.
Yeah.
No, wanakupata wapi?
Mnaweza nipata kama MC Stubborn pale Instagram, social media pages zangu zote, Instagram, kila kitu, YouTube, MC Stubborn. Tupatane pale the next episode. Of course ni
Who Runs the World? Who Runs the World, ladies and gentlemen.
Who Runs the World, ladies and gentlemen.
Unaweza nipata pia kwa YouTube channel yangu @DicksonOmari. Ukitaka kunipata Facebook @DicksonOmari, utanipata pia Instagram @DicksonOmari. Of course, don't forget to subscribe on our YouTube channel, Who Runs the World. We'll be hosting a lot of these guys na tutakuwa tukiwapatia what is on the ground.
Who Runs the World.
Otherwise, it's a wrap. Na thanks sana kwa kukam kwa show.
Lakes.